Sawa, hamna na mpira unarushwa live hapa, alafu nakuja kuambiwa hamna goli.
Mtazamaji wa Misalaba Media, game ya mkondo wa kwanza play off kati ya Stand United chama la wana dhidi ya Fountain Gate umekamilika katika uwanja huu wa CCM Kambarage, na tumeshuhudia chama la wana Stand United wakipoteza katika mchezo huu baada ya kuruhusu goli 3-1. Baada ya kukamilika kwa mchezo huu, tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na makocha wa timu zote mbili. Wao wana mitazamo yao baada ya timu zao kuweza kumaliza dakika 90.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama na matokeo kama mlivyoona, tumepoteza kwa idadi kubwa sana magoli 3-1. Najua kuna makosa tumefanya. Tuangalia ndani ya siku mbili hizi tujue tunafanya kitu gani, kwa sababu tumecheza na timu najua wako juu yetu, lakini sio kwamba ni timu ambayo haizalishi makosa, ni timu ambayo pia inafanya makosa na ni moja kati ya timu bora sana ambayo leo wamebadilika. Mimi nasema tunakwenda kujipanga, tujue tuweze kudhibiti ubora wao na tuangalie madhaifu yao. Kama wameweza kufunga kwetu, hata sisi tunaweza kuwafunga kwao. Ukiangalia hata leo kwa kiasi kubwa timu yao imebadilika, wamebadilika. Nadhani wameenda kufanyia homework kile kitu ambacho nadhani kwa ilikuwa ni mapungufu na wamekuja wakiwa imara kidogo, lakini sio kwamba bado hawazalishi makosa. Ni timu ambayo inazalisha makosa. Ni sisi tu kwenda kujipanga kuhakikisha kabisa mechi ijayo inayokuja tuhakikishe tunatumia udhaifu wao kuhakikisha na sisi tunapata magoli. Kuhusu mabadiliko ni kitu cha kawaida kwenye mchezo, ni unaangalia tu plani yako ilikuwaje na imefeli wapi. Kipa yote anaweza akafungwa au timu yote pia inaweza ikafungwa. Nimetokea tu matokeo ya mchezo, hasa goli la tatu na mimi ndo limetoa kabisa mchezoni, lakini yote kwa yote sisi tunakwenda kujipanga kwa ajili ya mechi inayofuata.
Kubwa tushukuru kama mchezo umemalizika salama, changamoto za hapa na pale, lakini all in all kama mchezo umemalizika salama na kubwa tumepata ushindi. Tumeshinda leo, tumetanguliza mguu mmoja mbele, tunasubiri mechi ya nyumbani ambayo itatuongezea mguu mwingine ili tujue tunabakia au la. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, ana tactic, vijana wangu walikuwa na discipline ya kutosha, na ndio maana umeona tulianza kupata goli wakasarudisha, tukatafuta goli la pili na goli la tatu, baadaye mchezo umemalizika. Stand kwanza is more tactical kwenye upande wa width. Ni wazuri sana kwenye upande wa pembeni, wana dribble mzuri, wana combination kutoka flank ya kulia na flank ya kushoto. Kwa hiyo si timu ambayo ni rahisi. Kwa hiyo sisi tulijaribu kuangalia tutazibaje hiyo mianya ya kwenye mapana ya uwanja, na ndio hicho tulichofanikiwa, tumetengeneza nafasi, tumetumia, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kweli hamasa ya Shinyanga ni kubwa sana, lakini Fountain Gate ni timu ambayo inacheza Premier. Tunakutana na Simba na Yanga na Namungo ambazo zina fans zaidi ya hawa, lakini naamini watu wana dominate na watacheza vizuri. Kwa hiyo haikuwa changamoto kubwa sana kwa ajili tulishazoea kukutana na staili kama hizi. Kame ni mchezaji wa Fountain Gate na waliocheza na wachezaji wa Fountain Gate, ndio maana tuko zaidi ya watu 30. Tumefanya usajili, ukitoka wewe inaingia mimi, ametoka Makame ameingia Shija, na mpira umeuona, tumecheza na tumepata matokeo. Anyway, leo niseme hii ndio timu yetu, tuko pamoja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo.
Mechi ilikuwa ya nyumbani na ni mechi ya mtoano ambayo tunafahamu kwamba timu yetu ya Stand United ilikuwa inacheza na timu ya ligi kuu ya Fountain Gate, na vijana wa Stand United walijipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta ushindi nyumbani ili wawe katika advantage nzuri watakapokuwa wanaenda kucheza mchezo huu kwenye mechi ya ugenini. Lakini kwa bahati mbaya mchezo haukuwa upande wao, wameweza kupoteza kwa magoli 3-1 hapa nyumbani, ambayo kwa mechi za mtoano ama playoff mara nyingi unapochezea nyumbani unakuwa uko kwenye faida nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi kama mlezi wa Stand United na kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Mboni Mhita, tunataka kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Shinyanga kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kusupport timu yetu ya Stand United, lakini tunataka kusisitiza tu ya kwamba bado Stand ina mchezo wa pili ambayo inakwenda kucheza kule ugenini, na mpira unakuwa na matokeo mengi. Wao wamekuja nyumbani leo wameifunga Stand, kwa hiyo hata Stand pia inaondoka inakwenda kwao. Vijana wakipambana pia wanaweza wakapata ushindi hata kule ugenini, na ushindi ni ushindi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Sisi tunataka kuwapongeza sana vijana kwa namna ambavyo wamepambana na matokeo ambayo wameweza kuyapata.
Lakini pia katika mchezo wa mpira wa miguu huwa kuna matokeo matatu, na ndicho ambacho kimeweza kutokea katika chama la wana Stand United ambao walikuwa na uhakika kwa siku ya leo kuibuka na ushindi. Baada ya kukamilika kwa dakika 90, mashabiki pia na wenyewe ya moyoni wameyazungumza, huku wengine wakitoa machozi.
TFF ikae sawa, hamna na mpira unarushwa live hapa. Alafu tunakuja kuambiwa hamna goli. Hamna shida iko kwa waamuzi. Sio shida kwa wanani, kwa waamuzi. Haiwezekani ile offside alafu unakuja mtu kapigwa pale, alafu unakuja kuweka goli. Naitwa Salum Jumbe aka Bonge. Shinyanga. TFF imekuja kufanyaje? Imekuja kufanyaje Shinyanga? Bora ingekaa da. Yaani bora ingekaa da. Bora ingekaa da. Hawezi kuleta vitambi kumbe wanatudhulumu sisi. Unaitafutia timu iliyokuwa juu. Hapana, tuacheni na sisi wadogo, tutafute riziki, tupande juu. Mnatubania. Kama mmeandaa watu wenu mseme. Mechi haiwezekani ikawa nzito hivi. Haiwezekani mechi ikawa nzito. Blaza. Alafu kabisa unaonekana mwamuzi anakuja anaambia twenzetu. Mpira gani wa hivyo? Kama wamejipanga waseme waichukue timu yao, tusingecheza sasa mechi. Kama wanajua matokeo yalivyo, tusingecheza, tungewapa tu ushindi waende.
Kwa John Tobias, kupitia mchezo wa leo Stendi pamoja na Singida ni mchezo ambao umefanyika cha kwanza kioni, kuanzia kwa refa pamoja na linesman. Kuna mpira refa mtu kashika, refa kapeta, sawa. Linesman mtu anavutwa, linesman anaruhusu ngoma iendelee. Singida wao kigusa kidogo, refa ameshapuliza, linesman ameshanyosha, sawa. Kwa Fountain Gate jamani, wamebebwa marefa, malazimeni walikuwa na maelekezo.
Gani yule? Hakuna refa pale, amfungie. Amfungie la tabako, amfungie. Amfungie. Afutwe kabisa kwa maamuzi, hamna refa pale Malongo. Laini yake hakuna refa pale, refa gani yule? Maelekezo kutoka kwa maelekezo yule. Faulo kule hamna faulo. Kama timu zao waseme. Tunaona shiriki watu wanaweka gharama kubwa. Au wameta Malongo, refa.
Mtazamaji wa Misalaba Media, na haya ndio ambayo yamezungumzwa mara baada ya dakika 90 kuweza kukamilika katika dimba hili la CCM Kambarage, mchezo wa kwanza wa play-off kati ya Stand United dhidi ya Fountain Gate. Jina langu ni Captain Becker.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.